Baraza la magavana nchini limepinga vikali pendekezo la serikali ya kitaifa kuongeza ada inayotozwa maji kutoka senti 50 hadi shilingi 5 kwa kila lita 1000. Akizungumza mjini Kakamega kwenye warsha ya kujadili masuala ya usalama wa maji, gavana wa Kakamega Fernandes Barasa, ambaye pia anasimamia kamati ya fedha kwenye baraza la magavana, amesema kuwa ada hiyo ni ya juu mno na kwamba italemaza biashara nyingi nchini.
There is no way we can spur economic growth when water is expensive. So the tariff that is proposed are from 5 cents to 5 shillings per cubic meter. We as the Council of Governors, we are going to issue a comprehensive statement next week so that at least we challenge the Ministry of Water and the national government to look at the proposed tariff, because it's going to be very punitive to wananchi. So this is a matter that I want to assure the leadership of WASPA that as Council of Governors, we are going to take it up so that you have a conversation with the regulators.
Kauli ya gavana Barasa iliungwa mkono na washikadau katika sekta ya maji waliohudhuria warsha hiyo iliyoandaliwa na kampuni ya usambazaji maji mjini Kakamega, KAKWASCO. Anthony Ambigo, ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa wasambazaji maji nchini, ametaka ada hiyo kuangaziwa upya kwani tayari kampuni nyingi zinakumbwa na matatizo si haba.
When we were analyzing our national water policy, sessional paper 1 of 2021, we recognized that there is a burden on utilities, and that is why they are unsustainable. And this is around multiple levies and taxation. So it is not only water user charges. There are a number, like we have the WASREB license. If you're abstracting from the forest, we have Kenya forest fees. So what we were encouraging the government, because the policy statement is very clear, they have pronounced it that the national government will undertake a study on all multiple levies and taxes with a view of harmonizing it to give it a human right-based approach. So the human right is to ensure that as much as the quality of the water that is needed, it is safe, it is potable, it's clean, but it should also be affordable.
Warsha hiyo ya siku mbili pia ilishuhudia upanzi wa miche 1000 ya miti katika eneo bunge la Lugari, huku afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya KAKWASCO Christabel Ashono akitoa changamoto kwa kampuni nyingine za maji nchini kukumbatia teknolojia ya kisasa ili kukabili uhaba wa maji wa mara kwa mara.
In response to the call, we have seen the trees that we've planted today. Most of them are fruit and indigenous trees. We are trying to encourage the locals around to carry on with this clarion call to plant trees so that we be able to conserve our environment. Also, at our Musembe treatment plant, we can see among the water service providers in the country, we are the first water service provider to come up with this invention of a compact containerized water treatment plant that we have showcased today. And it is a benchmark tour for the water service providers so that they learn from what we have done about this containerized water treatment plant. It is a compact water treatment plant that uses the normal coagulation process so that and the discharge per day is about 1,500 cubic meters. And so with the water we have around, this plant can be able to serve the locals around Musembe area. So this is an invention that we are encouraging water service providers across the country to borrow.
Mabadiliko ya hali ya anga yakizidi kushika kasi kote ulimwenguni, washikadau kama vile kampuni ya maji hapa Kakamega KAKWASCO wanazidi kutia juhudi kuhakikisha kwamba mazingira yanatunzwa. Kutoka hapa eneo la Musembe, eneo bunge la Lugari, kaunti ya Kakamega, jina langu ni Arnold Adidi.